Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Baraza la Mapinduzi Ikulu, pia mwakilishi ama mtumishi wa wananchi wa jimbo la Magomeni, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali, masheha na wengine mliokuwepo hapa, ninawasalimu kwa salamu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa jimbo la Uzini, wananchi wa Mchangani, Dongongwe na Ndagaa na maeneo yaliyopita barabara hii, tumefurahi, lakini pia tumeshukuru. Lakini pia tunaomba sana utuchukulie salamu zetu hizi za furaha na shukrani, uzipeleke kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Uende ukawaambie wananchi wa jimbo la Uzini wamefurahi. Wamefurahi kwa barabara iliyotoka Mchangani ikapita Dongongwe ikaenda zake mpaka Ndagaa, barabara ya kilomita 4.3 ambayo wananchi wanakwenda kutumia na wanateleza bila wasiwasi wowote. Mwambie tumefurahi, tunampongeza na tunamshukuru sana. Lakini kamwambie pia tumefurahi. Juzi tulikuwa tuna Mheshimiwa Nadir, waziri wa wizara hii hii, naibu waziri, tulikuwa naye katika kijiji cha Miwani. Kuna barabara kule ambayo tangu tunafahamu zetu ile barabara haijajengwa. Lakini tunashukuru juzi alikuja akatuambia maneno mazuri ya matumaini na akatuambia kwamba mipango yote imeshakamilika na muda wote barabara ile inakwenda kuanzwa kujengwa. Tupelekeeni salamu zetu, waambie tumefurahi, tunashukuru na tunampongeza sana. Lakini ametuambia barabara iliyotoka Bambi JKU kuelekea Bambi Kijibwe Mtu, ile barabara muda wote nayo inakwenda kujengwa. Peleka salamu zetu, tunamshukuru, tunampongeza. Lakini ametuambia barabara iliyotoka Pagali ikakatiza Bambi Matora kutokezea njia kwenda Bambi juu, ametuambia barabara ile inakwenda kujengwa, mipango imekamilika, tunamshukuru, tupelekee salamu zetu. Lakini barabara iliyotoka Bambi JKU kuelekea Uroa huko Pongwe Pwani, ametuambia barabara ile inakwenda kujengwa, hakuna tatizo lolote, mipango imekamilika, tunaomba utupelekee salamu zetu, tunamshukuru na kumpongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Uzini tumefanyiwa mambo mengi sana, mambo ambayo hatujawahi kuyaona katika jimbo hili. Hatujawahi kushuhudia skuli ya ghorofa ikijengwa katika jimbo letu. Dr. Mwinyi amejenga skuli ile pale, tumeiwekea jiwe la msingi juzi, wanafunzi wengi wanakwenda kusoma pale. Tunakwenda kuondokana na mrundikano wa wanafunzi katika madarasa. Tunampongeza, tunamshukuru, tupelekee salamu zetu. Mheshimiwa ametufanyia mambo mengi. Leo tumezindua tangi kubwa la maji lenye ujazo wa lita milioni 1 lenye thamani ya zaidi ya 1.6 billion. Maana yake ni kwamba ni kazi kubwa aliyoifanya. Tunakwenda kumtua mama ndoo kichwani, tunakwenda kuondosha kabisa changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Hongera Dr. Mwinyi, piga makofi kwa Dr. Mwinyi. Waheshimiwa viongozi, Dr. Mwinyi ametufanyia mambo makubwa mengi sana. Leo tuna barabara, tuna mahospitali, tuna masoko, tuna maji safi na salama. Ndani ya jimbo letu tumejengewa madarasa 44 ya Uviko. Maana yake ni kwamba tunakwenda kuondosha kabisa changamoto ya mrundikano. Tena ni madarasa ya kisasa yako full facilities. Piga makofi kwa Dr. Mwinyi. Mheshimiwa, nimepewa nafasi nitoe salamu za jimbo, lakini kwa ufupi nataka niwaambie tunawapongeza viongozi wetu wa kitaifa. Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, Dr. Mwinyi anafanya kazi kubwa, tuwapongezeni sana. Baada ya kusema hayo, niwatakieni kila laheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mapinduzi!